Genius. Sio tu brain ya kawaida, alikuwa ni genius. Uwezo wake wa akili ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kiasi kwamba alipozaliwa akawekwa kwenye palace ya Kimisri. Kilichotokea, alipata elimu tano za lile taifa. Naweza nikatumia lugha ya leo, degree tano. Musa alikuwa ni specialist wa uongozi, he was an administrative personnel. Alikuwa ni specialist wa vita, he received military techniques. Alipata lugha na tamaduni zote za Kimisri, tunaita language and cultural practices. Kwa hiyo alisoma tamaduni za Kimisri pamoja na lugha ya Kimisri aliijua. Ukiacha hapo, alikuwa ni mtu wa hesabu na sayansi. Enzi hizo taaluma tatu kubwa zilizokuwa zinaongoza, ili uwe genius, ujulikane wewe akili yako iko sawa, ulikuwa lazima usome miongoni mwa digrii zifuatazo tatu kubwa. Ya kwanza ilikuwa ni hesabu. Kwa hiyo mathematicians walionekana ni watu ambao ni very special kwenye akili. Number two, walikuwa ni watu wa law, waliosoma sheria. Kwa hiyo watu wa sheria pia walionekana wako smart zaidi. Na namba tatu ilikuwa elimu ya dini ama theolojia. Kwa hiyo ulikuwa ukisoma sheria, ukisoma dini, ukasoma na hesabu, wewe inaonekana umefuzu. Na miongoni mwa watu waliosoma hizi taaluma ni Paulo wa Tarso. Jamani, haleluya! Kwa hiyo Musa alipitia hizi scenario zote. Alikuwa very special kwenye taaluma, hakuwa na shida yoyote. Alikuwa ni msomi mzuri. Miaka ikasogea, ikafika saa na kwenye uwanda wa military techniques alikuwa ni mtu ambaye amekuwa trained kwenye vita kweli kweli, na alisoma kwa Wamisri. Haikumpa shida sana hata alipokuta Mwebrania na Misri wanagombana, alimuua yule Misri kirahisi sana, maana alikuwa ni military personnel. Kwa hiyo zilikuwa ni miongoni mwa quality za Musa. Alikuwa bubbled. Utume wake ulikuwa ni mrefu sana kiasi kwamba lazima atengenezwe toka mwanzo. Nikawaambia jana watu wa Magomeni, kama unahitaji kuwa mtu special, you won't be the powerful person with same qualities like others. Huwezi kuwa mtu mwenye maili ya ziada kama una sifa zile zile za watu wengine. Kwa hiyo kama tutahitaji kuwa waimbaji tutakaoimba mpaka anga za kimataifa, hatuwezi imba tu kawaida kawaida. Lazima tuwe babo na quality za ziada, ili tukiongea ama tukionekana mahali kweli waseme hawa they are international. Is what happened. Haya mambo hayadanganyi, it's a matter of numbers. Kwa hiyo kwa Musa ni sawasawa na Paulo, nyie mnaelewa vizuri, kumchukua Paulo umweke na wale mitume wengine, it can't be the same. Hata reasoning yao lazima iwe tofauti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu huyu kuna extra miles ambazo ameenda, huyu mwingine hajafika. Sasa ndicho kilichotokea kwa Musa. Alikuwa ni mtu ambaye ni very peculiar, mwenye uwezo, lakini sio tu uwezo wa darasani, uwezo wa kiakili. Niliwaambia hata appearance yake ilikuwa inavutia. Kwa hiyo ulikuwa ukimtazama tu Musa, he is looking very handsome, the guy is tall, ni giant, ana uwezo, kila quality kwa Musa ilikuwa unstable. Sasa namba 2, baada ya muda wa Musa kufika kuanza huduma yake ile Mungu aliyomleta duniani, process inaanza alivyoonekana amemuua yule Misri. Ndipo siku nyingine anakuta Mwebrania na Mwebrania wanagombana, anataka kuwaamua, wanasema unataka kutuua kama ulivyomuua nani? Yule Misri. Musa anaanza safari ya kutoka Misri, anakwenda kwa Jethro. Hapa ndipo safari ya Musa na utume wake inaanza kuthibitishwa. Nisikilize kwa makini sana. Kilichotokea, Musa anafika kwa Jethro, maana yuko uhamishoni. Katikati ya digrii tano zote alizosoma hakuna anayeifanyia application hata moja. Kwa kinachotokea, anaanza kuwa mchungaji wa mifugo ya familia ya mkwewe. Anakwenda akiwa anachunga on the battlefield, akiwa anachunga tu kwenye malisho, ndiyo malaika wa Bwana anampata kwenye kitabu cha Kutoka 3.
Anamwambia Musa, vua viatu hapo ulipokaribia ni mahali patakatifu. The message is, nimesikia kilio changu cha watoto walioko Misri. Sasa nisikilize kwa makini, quality zile nilizozieleza. Kuna mtu ataniambia, pastor, lakini tuliambiwa Musa alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa they were stammerers, waliokuwa na kigugumizi, kwamba alikuwa akiongea ulimi wake ulikuwa ni mzito, his tongue. Lakini sincerely nafikiri tu ni wrong interpretation of the Bible, kwa sababu sincerely Musa hakuwahi kuwa na kigugumizi. Kama nilivyoelezea jana, alikuwa na quality zote, alikuwa vizuri physically na engo zote. Hata kigugumizi kile tunakisoma tu kama nafikiri ni language barrier, ni ukosefu tu wa lugha fasaha. Kimsingi hakuwa na kigugumizi hata kidogo. Kilichotokea ni kwamba baada ya Musa kukaa Misri kwa kipindi kirefu, saa ilipofika alipoenda kwa Jethro kule Midian, alipokaa kipindi cha miaka mingi, lugha ya Kimisri aliyokuwa ameisoma ilianza kumpotea. Kwa hiyo anapokutana na malaika wa Bwana na Mungu anapompata kwenye kichaka kinachowaka moto, anamwambia Musa, nenda uwaokoe watoto wangu, kaongee na Farao. Musa anamwambia my tongue is slow, ulimi wangu ni mzito. Sasa is slow how? Mpaka anamwambia Haruni, nenda na Haruni, yeye atakuwa mtafsiri wako. Labda niwaulize wasomi wa Magomeni, hivi kigugumizi kinatafsiriwa? Yaani anapiga hivi ah, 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 ah. Haruni anamalizia anasema it can't be like that. Au anaongea tu anakuwa anastaki staki, Haruni anafanya kuconnect. Hapana, maana brain ya Haruni na ya wale wengine ni sawa tu. Sasa kilichotokea ni kwamba aliisahau lugha ya Kimisri, akawa well acquired na lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo anapotaka kurudi Misri anamwambia Mungu, ni kama ile lugha yao nimeshaisahau. Sasa kinachotokea, Mungu anamwambia Haruni yupo, we utapiga tu lugha ya nyumbani, Haruni atafasiri kwa lugha yao. Haleluya jamani. Kwa hiyo that is what was happening. Ila kwamba he was a stammerer, it was not in that context. The guy was complete in every angle. Alikuwa mzima kabisa. Sasa Mungu anamrudisha Musa na taaluma zote tano. Musa anaanza kushika fimbo, anachunga kondoo, anachunga wanyama. Unajiuliza, na quality zote na jitu la maana namna hii, leo linachunga ng'ombe, tena kwa mtu ambaye linamzidi elimu. Nenda uspeculate taaluma ya Jethro. Biblia iko wazi kwa Jethro, inatuelezea tu elimu aliyokuwa nayo ni hekima. The guy had wisdom. Alikuwa na hekima, labda na elimu ya dini ya Kiebrania. Kwa quality za Musa bado Jethro mwenyewe tu alikuwa asogei, lakini ndiye anaenda kumpa ajira Musa. Musa anaanza kuchunga kondoo wa Jethro, anawachunga anakwenda mpaka msituni. Nataka nikupe assumption moja ambayo it's pure right. Laiti Mungu asingeruhusu Musa arudi nyuma, Musa angewatoa wana wa Israeli Misri kwenda Kanani kwa kutumia quality zake alizokuwa nazo bila kuwa na changamoto yoyote hapo katikati. Inawezekana kwa asilimia nyingi sana Musa angekuwa na kiburi na kujiona bora kuliko Waisraeli wote. Walionielewa nipungie mkono namna hii. Huenda wangekuwa wakijiuliza, Musa ilikuwaje kuwaje? Angekuwa anawaambia, you guys, you are corrupt, all of you idiots, hamna shule, hamna chochote, nimesoma utumwani, nimekuja kuwaokoa, hamna la kuniambia. Lakini Mungu anaruhusu Musa mwenye digrii 5 anashuka chini, anaanza kuchunga wanyama. Ni kama Mungu anamwambia Musa, hata kama umesoma sana, kuna wakati nisipoingilia kati hutafanya lolote kwa jina la Bwana. At the midst of our education, katikati ya taaluma zetu tunauhitaji uwepo wa Mungu aliye hai. Ingelikuwa ni shule tu, Musa angefuzu. Ungelikuwa ni muonekano tu, Musa angeshinda. Ni wangapi ni madaktari wazuri? Juzi hapa kuna jambo mimi lilinishangaza sana. Tukiwa tunasoma kidato cha kwanza mpaka cha nne, kuna rafiki yangu mmoja Alikuwa ni mzuri sana darasani. Na of course ndiye alipata division 1 shuleni kwetu. Ndiye alipata 1 ya kwanza kabisa. Zingine zilikuwa zipo sawa, lakini ya kwake ndiyo ilitulidi sana. Tukatoka, bahati nzuri advance nilienda naye shule moja. Wote tulienda hapo Mtwara panaitwa Ndanda Boys. Mimi nikawa PCM, yeye akasoma PCB. Yule jamaa alikuwa na akili sana. Kamaliza PCB yake akafaulu vizuri. Japo alikuwa na malengo ya kufanya medicine, akapelekwa SUA akaenda kufanya agriculture. Juzi niko Instagram na speculate simu yangu. The guy was very bright. Si tulikuwa tunamuita kunguni shule. Mwai kuwa pale, sema wapi? Mwai kuwa pale. Maana yule jamaa alikuwa anasoma, yani sisi tunalala, yeye yupo tu. Ni wale watu wa kutoboa ozone. The guy is very active. Juzi nashangaa mtu ananitumia text Instagram kwenye DM yangu. Meet with the prophet. Kasema tena li prophet. Nikaingia mule ndani. Nakuta amenitumia tu michoro michoro ya ajabu, ananiambia hizo ndio lebo, nimeanzisha ministry yangu, Mungu amenipa unabii, nina unabii ndani yangu, ninatabiri, ninanena maneno. Nikasema huyu ni nani? Akanitumia namba za simu na mimi nikasema wenda ni nabii bwana, ameshushwa na unabii wangu, acha nimpigie. Nilipompigia namuuliza bwana nani jina? Akanambia mimi fulani. Sasa kipindi kile tuko shule, yeye ndiye alikuwa doja wa darasani. Yaani ni bora adoji hata Jumamosi, maana nilisoma shule ya kanisa. Ni bora adoji Jumamosi asome, sisi tuko kanisani. Lakini leo ndiye profeti. Namuuliza nini? Eti bwana Mungu amenipa unabii, Yesu anakuja mwaka fulani, kwa hiyo nataka watu wajiandae, wewe umekuwa wa kwanza, nimesikia unahubiri kwenye kanisa la Wasabato, natamani nikupe ujumbe huu ili uwaongoe na wenzako. Nikamwambia kaka, huo unabii umeutoa wapi? And the guy was smart and bright. Rafiki zangu nisikilize, tuna hatari kubwa kama wanadamu pale ambapo Mungu anatuzidishia uwezo, tuna hatari ya kujiinua kuliko tunavyofikiri. Laiti Mungu asingeingilia kati kwa Musa, it was very dangerous. The guy was powerful, my dear brothers and sisters. Musa naweza nikamfananisha na wanaume kama kina Nebukadneza, kama mmewahi kuwasoma kwenye Biblia. Don't read Nebuchadnezzar as just a normal person. That was a giant. Taifa la Israeli lilikuwa likisikia Nebukadneza anakuja. The guy from Babylon, a Babylonian commander, Nebuchadnezzar. Walikuwa ni watu wanaotetemeka mpaka utumbo wa ndani. The guy was a specialist in army. Labda niwaambie, hata ile kitendo cha Mungu kuingilia kati kudili na Nebukadneza, laiti Mungu asingeingilia kati, wanazuoni wengi wanakiri wazi, huenda asingelipatikana wa kupambana na mtu kama yule. The guy was powerful. Achana na yule, kuna mwanaume anaitwa Nimrod, mnamkumbuka? Yule aliye accumulate taifa zima akamwambia, sasa Mungu amesema nendeni mzae muongezeke mjaze nchi, sisi tunakaa hapa hapa. The Cush boy. Yeye akawa accumulate wote wakawa one place. Achaneni na huyo, si mnamkumbuka Goliath? Yule ambaye mnasema Daudi alizungusha kombeo. And there is mistheology here. Lile jiwe likazungushwa, lile jiwe la Daudi. Of course Goliath hakufa kwa jiwe. It was not possible. Unajua hata ukispeculate uende kwa Wafilisti uambie unajua komanda wenu alipigwa na jiwe akafa, unaweza ukapigwa makofi. A stone. Wakati mazoezi yake tu yalipiga mawe mpaka makubwa na yakapasuka. The guy was giant and powerful. Ni kweli Daudi alizungusha kajiwe kadogo, but Ellen White is clear, kajiwe kalikuwa kadogo lakini kenye nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu. The one who punished him was God himself. Sio Daudi. This short man, he can't make it. Ni sawasawa na ile ya kishindo cha wakoma kwamba walikimbiza Washami. Mkoma mwenyewe hata kishindo ajui kikoje, miguu iko hivi.
Anaingia kambini na yeye anatembea hivi, hata haelewi. Ukimuuliza Mkoma, kile kishindo chenu kilikimbiza Washamu, anakwambia kishindo gani? Sisi tunaingia kambini majitu yanakimbia, hatuelewi. Kumbe ni wakoma, lakini kishindo ni cha jeshi la Bwana aliye hai. Sasa sikiliza kwa makini, na hii kitu naomba mnielewe vizuri. Mungu hakumwadhibu Musa. Listen. Na kuna hii tafsiri ambayo tumeitafsiri vibaya sana humu kanisani. Kuna wakati Mungu akiwa anashughulika na mwanadamu, God have never punished mankind. Nisikilize kwa makini. Mungu hajawahi kutuadhibu sisi. Adhabu ya Mungu hatuwezi kustahimili na kusimama tena. Yaani Mungu akisema leo akuadhibu wewe, eti Mungu akamwadhibu Nebukadneza, akashuka chini akaanza was that a punishment? Listen to me. What we do define as punishment, it is an act of mercy. Tunachokitafsiri kama adhabu kwa wanazuoni ni tendo la neema. Laiti ingelikuwa adhabu ya Bwana, tusingelisimama tena. Hasa ndio hiyo inatokea, mtu kama Musa amerudi nyuma, anaanza kuchunga mpaka kondoo, au unajua alijiinua sana. Mungu anajua. Akituacha tukaenda hivi hivi, na hakuna atakayetoboa. Niwaambie rafiki zangu, hata sisi wahubiri wa Injili, kwa yale maneno ya kushuka hapa kuhubiri, pastor, umeugusa moyo wangu. Hakuna mchungaji kama wewe Dar es Salaam mzima, haki tunakueleza. Kwa nature ya mwanadamu ambaye ana moyo wa nyama na aliyeanguka dhambini, ni rahisi sana kutembea hata mbele ya wachungaji akaona kama kumbikumbi tu anamfuata. You jita burgers, umewahi kuwa pale? Anaona kama these are charcoal burners. I am the only preacher in Dar es Salaam. Hata sisi wahubiri kuna namna inafika wakati Mungu anasema for this guy to avoid pride, lazima nimfiksi mahali. Kuna wakati unaweza ukafikiri ya kwamba labda ni maisha yako yanasuasua, kumbe kuna namna Mungu anakufix kukutengeneza kuwa bora zaidi. Sema amen. He's just fixing you. Ni kweli mambo yako yalikuwa yanaenda kazini, wewe kila siku ni kupanda cheo, ni kupanda cheo, ni kupanda cheo. Imefikia tu hata kazini kwenyewe wafanyakazi wenzako na waona kama takataka. You can treat them anyhow, and God is trying to fix you now. Can I speak like I said it somewhere? The fixing of God is an act of mercy. Mungu anapokufix anakuonesha tu neema ya kwamba ninaweza nikakurejesha tena. Adhabu za Mungu sio ndogo kiasi hicho. Those are just fixing actions. Ulipanda kweli kwa kasi, leo Mungu amekushusha tu. Ghafla uko chini. Ni kweli Magomeni wataongea. Unajua alikuwaga na dharau sana huyu. Nyie mnapiga tu porojo, kumbe Mungu yuko kwenye tendo la neema kwa mtoto wake. Anamboresha kuwa bora zaidi kwa jina la Yesu. Ni mchungaji alikuwa ameshajawa mpaka pride. Ni hatari. Ogopa kitu kinaitwa cheo. Ogopa kitu kinaitwa fedha. Ogopa kitu kinaitwa physical appearance. Kuna namna mwanadamu unaweza ukafika mahali ukafanikiwa mpaka ukajisahau kabisa, ukaona you are the only one deserving. Sasa kwa Musa ndicho kilichotokea. Mungu anaruhusu Musa anaenda uhamishoni. Musa anaanza kuchunga kondoo na mbuzi. Mungu anatengeneza unyenyekevu ndani ya Musa. Ukiwa ni wewe unaona kama Mungu anamwadhibu. Oh, can I go somewhere? Hata sisi humu kanisani tuna kitu kinaitwa kufuta ushirika. Mwaikuwa pale. Sasa nisikilizeni, let me confuse you a little bit. Kwenu nyie mnajua mambo ya kumdismembership mtu kama ni adhabu fulani hivi. Huyu afutwe, huyu haondolewe kwenye kitabu cha ushirika huyu. Naomba niwaambie, mbele za Mungu hakuna tendo la adhabu la kumfuta mtu.
Ila kuna tendo la neema la kumrejesha upya. Na kama umewahi kuondolewa kwenye kitabu cha ushirika ukahisi kanisa limekuadhibu, ulitafsiri vibaya. Hakuna mwenye mamlaka ya kumwadhibu mwenzake humu ndani ya kanisa, hayupo wala hajazaliwa. Who is he? Maana kwenye baraza tu wanaweza wakakaa wenye dhambi ile ile kama ya kwako, sema hatujawaona tu. Wote, all of them, they are rotten and corrupt. Anakosekana tu Yesu akushuka na kusema asiye na dhambi amfute. Lakini akishuka master, hakai mtu pale, na kuhakikishia hakai. So wamekuondoa tu mara moja, unajua jamani, sasa wameniondoa kwenye kanisa lao. La nani? Hili ni kanisa la Bwana kwa jina la Yesu. No one else. Na wasabato wenzangu nisikilizeni. Tunapomuondoa mtu kwenye kitabu cha ushirika hatumpi adhabu. Ni tendo la neema la Kristo la kumrejesha mtu upya. Ni tendo la upendo kabisa, na alistahili kupendwa kuliko hata wale walioko stable. Lakini tunawashiriki leo wakiwa wanamuondoa mtu ananyosha mpaka miguu. They are eagerly very happy. You are just enjoying. Basi mfute wote watoke basi, tuone mtaishi na nani humu ndani. Hata kina Nebukadneza mnapoona matendo yale, wanashuka wanakula nyasi. Sio adhabu. Sio adhabu, it's not a punishment. Ni Mungu anamuonesha tendo la ziada, ni kama anampa second chance. Nebukadneza, kuna mwenye nguvu kuliko wewe, njoo chini kidogo, anamfix. Sio kwamba Mungu anajionesha I can punish you. Naweza nikawapeleka mbali mbali sana, hata kwenye tendo la watakaoungua na moto siku ya Bwana, ya Bwana atakapokuja. Naita moto wa Gehen, Henom, Jehanam. Msifikiri kwamba Mungu atakuwa amekuwa amekunja nne. Zamani nilikuwa nafundishwa na mwalimu wangu mmoja wa adventure, anasema Yesu atachoma kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, mpaka vya miguu. Anasema Mungu wangu, mpaka viishe vyote. Ndio hapo mtu wa watu akiitiwa ubatizo. Mwahi kuwa pale? Sema wapi? Yaani nimevunja miwani. Sasa rafiki zangu, naomba niwaambie jambo moja. Kinachotokea, nilikuwa nimekaa namna hii. Tukiwa tunafundishwa na huyo mwalimu anasema wanachoma kidole cha kwanza mpaka cha mwisho. Watu tuko tunapata maumivu. Unasema uitikie wito kwa sababu mateso ni makali. Vipi asingelikuwepo mateso tena? Labda naomba niwaambie, hata tendo la watakaochomwa moto litakuwa ni tendo la kudhihirisha tu ahadi za Bwana na neema kwa watakaourithi uzima wa milele. Usifikiri Mungu atapata pride, nimeyachoma leo, yalisumbua sana. Haiko hivyo. It won't sound that bitter. Wala usifikiri watakuwa wanaungua, wanachomeka, wanalia. Yesu anasema ungueni. Hayo ni matendo yako wewe. Wewe ndiye unayeadhibu watu na kutaka waumie wasinyanyuke tena. Mafundisho ya Mungu hata anapowarejesha chini, tamaa yake waijue kweli, wasimame tena kwa jina la Bwana. Mungu hajawahi kuwafundisha na kutaka wateketee. Funzo la Mungu siku zote lina neema ndani yake. Mbona nyie mmekaa na makosa ya watu ndani ya mioyo yenu? Hamfikiri kama Mungu anafundisha watu na wanaweza wakawa wapya tena. You don't believe. Tusimame. Nisikilizeni rafiki zangu. Kuna hatari kubwa kwenye dunia tulio nayo.
Kumintroduce Mungu mpya kwenye akili za watu, kana kwamba Mungu ni aina fulani ya gaidi baya sana. Yaani kiumbe wewe unayetembea na miguu miwili, heti Mungu akae mbinguni hapate hasira kwa sababu yako wewe hapo. Mungu apate hasira aseme huyu kijana ananiharibia, huyu nitafuta kabisa. Haijawahi kuwa terminology ya Mungu kukuondoa wewe usionekane kabisa kwenye uso wa nchi. Haijawahi. Kila tendo la Mungu lenye funzo kwa mwanadamu lina tabia ya neema ndani yake. Hata akikurudisha nyuma kiasi gani, lengo lake akurejeshe upya kwa jina la Bwana. Kwa hiyo usifurahie anguko la mwingine ukasikia ndiye amepotea kabisa. Huwa wananyanyuka, husimama tena na wakawa imara. Kwani hamsomi maandiko? Wako wapi kina Manase waliojulikana viongozi wa taifa la Israeli wachafu kuliko wafalme wote? Mbona mwishoni walideclare? Wakiwapi kina mfalme Suleiman? Baadaye waliotazama kila kitu wakasema vanity of vanities, yote ni ubatili. Wako wapi kina Nebukadneza waliowatesa watakatifu wa Bwana aliye hai? Lakini baadaye walisimama. Wako wapi? Nyie, mtu akileta shida kidogo unakuwa unatamani apotee mpaka kwenye uso wa nchi. Poteza kabisa, tusimtazame. Ni mzee wa kanisa tu wa Magomeni, kafanya kakosa kamoja, ndio una hamu kabisa wamfute kwenye historia ya dunia hii. Macho yenu yanapoitazama hukumu na kupotea milele, miwani ya Mungu inatazama neema na wokovu kwa mtoto wake. Tusogee mbele rafiki zangu. Wakati tunakuja kwenye huduma ya maombi asubuhi ya leo, nikutie moyo, ombi lako umwambie Mungu akufundishe ya kwamba hata watu kama Musa wanapoenda kuchunga ng'ombe, toa sadaka tu yako hapa. Hata mtu kama Musa anapokwenda kuchunga ng'ombe na ni specialist wa degree nyingi, si adhabu, ni shule inayomfundisha vingi sana. Inawezekana hata sisi wanadamu tuko hivyo, tunapitia mengi, tunaenda mbali, lakini Mungu ana staili ya kuturejesha. Kiburi tulikuwa nacho, majivuno tulikuwa nayo, lakini Mungu ametushusha, ameruhusu tumeshuka kiasi fulani. Sio adhabu, sio kajikatia tamaa ukasema mimi Mungu amenisusa. Haiko hivyo, ni tendo la neema. Laiti ingelikuwa adhabu tusingelikuwa hapa hata sasa. Hajawahi kutukataa. Muombe Mungu akusamehe ulipoenda mbali. Naomba Mungu akurejeshe na upokee neema hiyo kwa jina la Bwana. Tupige magoti tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, ninalo neno moja tu kutoka kwako asubuhi ya leo. Kama tunastahili kufundishwa unyenyekevu na kurejea upya, tufundishe leo. Wanadamu watakapoona unatuadhibu, tuongezee imani kuona ya kwamba unaturejesha. Tupatie nguvu ya kufahamu ya kwamba wakati huu tuko kwenye hatua ya kurejeshwa upya na uwezo wako. Wakati wanadamu watakapotukatia tamaa, sisi tuione neema yako iliyo kuu. Tupatie uvumilivu ndani yetu, tupatie imani iliyo kuu ndani yetu, turejee kwako kila dakika. Ndivyo tuombavyo asubuhi ya leo kwa jina lako Yesu, amen.